Unatakiwa ulijue kusudi la Mungu. Usiishi kama watu wa dunia. Wao wanaishi kwa ajili ya kutimiza matakwa yao. Sisi tuko kwa kusudi la Mungu. Ametuacha tuendelee kuwepo kwa kusudi. Ulijue kusudi la Mungu ili uishi ukilitumikia, kwa sababu baadaye utaenda kutoa hesabu. Siku moja tutasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, kutoa mrejesho. Nilikuokoa nikakuweka kwa ajili ya 1 2 3 4 5 6. Mbona ulikuwa ufanye? Hiyo siku inatusubiri. Tuko kama unavyoona mtu ameajiriwa. Mtu yote akiajiriwa kwenye shirika, kwenye serikali, kwenye kampuni, kwenye wizara, kwenye hospitali, kwenye kiwanda, anaajiriwa mle kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum. Anakuwepo pale kutimiza hayo makusudi ambayo kwayo aliajiriwa. Ni mfano wetu sisi. Hakukuokoa kwa bahati bahati au shagrabagra, no, alikuokoa kwa mpango maalum, kwa kusudi maalum. Ni hasara sana ukiishi bila kujua kusudi la Mungu, kwa sababu baadaye utalia siku ile, nilikuokoa ili 1 2 3 4 5 6, nikakuweka pale kanisani pale moja, Glory Temple. Hapa kunaitwaje Glory Temple? Shalom Temple. Nikakuweka Shalom Temple kwa 1 2 3 4 5 6 uyafanye haya. Lakini wewe ukajiona kumbe unakaa kanisani kama mshirika, alafu unakuja unaenda nyumbani kama tu mshirika. Amna. Amekuweka kwa makusudi maalum. Kuna mambo ni ya kwako. Kila mtu ana mambo yake ambayo anatakiwa kuyafanya kwa uadilifu, kwa viwango vya kimungu, bila kusukumwa, bila kulazimishwa, ili mwishowe upewe thawabu. Biblia inasema akimbiaye katika michezo apewi tuzo asiposhindana. Ashindanaye katika michezo hapewi tuzo asiposhindana kihalali. Na mbinguni hakuna thawabu usipotimiza makusudi ya Mungu ambayo kwaye alikuokoa akakuweka. Biblia inasema, Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Hebu soma hilo andiko ndugu yangu.
Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Yaani Daudi alipomaliza kulitumikia shauri la Mungu au kusudi la Mungu, alipomaliza kuyafanya ambayo Mungu alitaka ayafanye katika kizazi chake, Biblia inasema akalala. Alilala wakati amefanya kila ambacho Mungu alitaka akifanye. Alipomaliza, Biblia inasema akalala. Lazima ujiulize, wewe utakapolala utakuwa umelitumikia shauri la Mungu? Utakuwa umeyatimiza? Utakuwa umefanya kila ambacho Mungu alitaka ukifanye? Au utalala huku unadaiwa? Nafsi yako inakwambia hujafanya, lakini hukufanya inavyotakiwa, hukufanya haya, hukufanya haya. Hiyo itakutesa.
Mbinguni utaona watu wanapewa mataji, wale waliofanya kila ambacho walitakiwa kufanya kwa mioyo yao yote, kwa bidii yao yote. Mungu anapotuokoa, anatuokoa kwa makusudi. Amekuokoa kwa makusudi. Usipende kufuata mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Mbele za Mungu kila mtu atasimama peke yake na kutoa hesabu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, no, sura ya 3, samahani, sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Tusome.
Biblia inasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kwa moto. Amen. Unaona? Kazi zetu zitapita kwenye kipimo cha Mungu. Huduma zozote tunazozifanya kanisani zitapitishwa kwenye kipimo. Alikuwa anafanya kwa kumaanisha au alikuwa anafanya alimradi? Kazi zetu zitapimwa. Tunajua kufanya mambo yetu kwa umakini mkubwa. Mambo ya Mungu, watu wa Mungu wanayafanya ovyo ovyo. Nenda kwenye mashirika maofisini, mwisho wa kuingia saa 2. Saa 2 watu wameshaingia maofisini. Njoo makanisani. Ni siku ya Jumapili, kila mtu ameamkia nyumbani. Mwingine anakaa hapo, mwingine anakaa pale, mwingine anakaa pale, lakini anachelewa kanisani. Ameamka na afya, Mungu amempa afya. Ameamkia nyumbani, sio kwamba anatoka mbali. Sio kama hivi leo unaweza kukuta mwingine anatoka kazini kwake ni mbali kule, mwingine mpaka apate ruhusa, mwingine mpaka nini. Jumapili watu wote wanaamkia nyumbani. Wanajua ni siku ya Bwana. Lakini mtu anaona saizi, ngoja niende wakati wa neno, saizi labda nikusifu, nitaenda wakati fulani. Hivyo vitu vitapitishwa kwenye kipimo cha Mungu. Hebu fikiri. Hebu liwaze hilo utakavyokuwa. Watu watakuwa wanalia mbele ya kiti cha enzi, wanalia. Kwa sababu unaona hapa tuko pamoja, tunaabudu pamoja, tunaonekana ni watu wamoja. Kwenye kiti cha enzi tutagawanywa vipande vipande kulingana na mtu alivyomtumikia na kumwabudu Mungu. Ndio utajiona wenzako wako mahali penye heshima kubwa, alafu wewe umesogezewa kule. Umekosa tu kwenda jehanamu kwa sababu uliacha dhambi, lakini huna heshima, huna sifa, huna makao, huna nini huko huko. Unaona wenzako ambao mlikuwa kanisa moja, mnaimba kwaya pamoja, mnaabudu pamoja chini ya mchungaji mmoja, unaona wako tofauti. Hebu pima hiyo siku itakavyokuwa. Bila sababu, hauumwi, hakuna naye kuzuia kuja kanisani, lakini unaamua kuchelewa. Mna mwingine anaamua kutokuja. Mna ibada siku gani katikati ya wiki? Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Wengine watu wa makanisa haya haya wameshajiwekea kwenda kanisani Jumapili, walishafuta katikati ya wiki. Hebu fikiri mbele ya kiti cha enzi watu itakavyokuwa. Na alituokoa ili tumwabudu. Bwana apewe sifa.
Ugomvi kati ya Mungu na Ibilisi ni kwamba Ibilisi hataki watu wa Mungu wamwabudu Mungu wao. Anataka aabudiwe yeye. Na Mungu anataka watu wake tumwabudu. Kwa hiyo kuna vita hapo. Shetani anakazana pamoja na kwamba amewaokoa, anasema nitahakikisha na wazuia wasikuabudu. Ndio unakuta Jumatano watu hawaji kanisani. Ni wachache wanakuwa na sababu, wako kwenye ajira hawaruhusiwi, wengine wanatoka saa 11, wengine saa 12. Wachache ambao na Mungu anajua kwamba huyu kutokuja Jumatano ni sahihi kwa sababu amebanwa na ajira. Lakini wengine unakuta wamejiajiri. Wengine ni bodaboda, wengine ni wana biashara zao. Wakati wa ibada alitakiwa kufunga ibada, biashara kwenda kumwabudu Mungu.